Hii ni Ayo TV ambapo watu watatu akiwemo meneja wa benki Khalid Mwinyi mwenye umri wa miaka 33 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na tuhuma za mauaji ya mkurugenzi na mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la PALMS Foundation WAYNE Lotter ambaye ni mpambanaji kinara kwenye masuala ya ujangili. Watuhumiwa wengine ni mfanyabiashara Rahma Almasi maarufu kama Baby mwenye umri wa miaka 37 na Mohamed Maganga mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mchimba makaburi. Akiwasomea kosa lao, wakili wa serikali Adolf Mkini mbele ya hakimu mkazi mkuu Albadi Mashauri alidai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kosa la mauaji. Alidai kuwa washtakiwa walitenda kosa hilo Agosti 16, 2017 katika makutano ya barabara ya Chole na Haile Selassie Kinondoni, Dar es Salaam ambapo walimuua Lotter. Baada ya kusomewa kosa hilo, hakimu Mashauri alisema kosa hilo halidhaminiki na mahakama haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo, hivyo ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 23 mwaka 2017. Kwa habari nyingine kama hizi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV, pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo.